Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la utangazaji la Rwanda RBA, inadai kwamba huko katika eneo la Mubambiro ambalo liko takriban kilomita 25 kutoka mji wa Goma, kuna kambi kubwa ya kijeshi inayowahifadhi wanajeshi wa Afrika Kusini ambao ni sehemu ya misheni ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au SAMI DRC. Wanajeshi hao waliwekwa kuunga mkono serikali ya Rais Felix Antonio Tshisekedi katika mapambano yake dhidi ya kundi la waasi la M23. Kundi la M23 walipotoka Masisi hadi Nkuku wakipitia Sake kuelekea Goma, majeshi ya Afrika Kusini yaliungana na jeshi la Kongo au FARDC na kundi la FDLR katika kupambana na waasi ambao ni raia wa Kongo wanaotetea haki zao. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa vyanzo vilivyokuwepo wakati wa mapigano hayo, baada ya kukabiliwa na moto wa mashambulizi na kupata hasara kubwa, vikosi vya Afrika Kusini vilijisalimisha. Kambi ya kijeshi ya Afrika Kusini iliyoko huko Mubambiro iko karibu na kituo cha zamani cha mafunzo cha jeshi la Kongo. Kwa sasa kundi la M23 linadhibiti kambi hiyo baada ya kushinda kwa dhati muungano wa vikosi vya Kongo FDLR na wanajeshi wa SADC pamoja na mamluki. Mizinga iliyoteketea na mabaki ya magari yaliyoharibiwa, mengine yakiwa na mabaki ya binadamu, yalikuwa bado ndani ya eneo lililotapakaa. Tangu wakati huo, wanajeshi wa Afrika Kusini wamekuwa katika wakati mgumu. Adhuhuri siku ya Alhamis, viongozi wa kijeshi wa kundi la M23 waliamua kuwatembelea makamanda wa Afrika Kusini katika kambi ya Mubambiro. Baada ya kufika, waliwaita walinzi wa kituo kuwaita maafisa wao wakuu kwa ajili ya majadiliano. Ilichukua takriban dakika 5 kabla ya makamanda hao wa Afrika Kusini kuibuka. Hapo awali wakiwa na uoga, wasiwasi wao ulipungua kadri mazungumzo yalivyokuwa yakiendelea na hata kupelekea wakati wa kucheka. Wakati mmoja hata walibadilishana namba za simu. Kamanda mmoja wa kundi la M23 alifichua kwamba familia yake inaishi katika kambi ya wakimbizi katika nchi jirani na kusema kwamba hata kama angekufa vitani atafanya hivyo akipambana na dhuluma za muda mrefu. Kamanda huyo aliwauliza wanajeshi wa Afrika Kusini kwa nini wanamuunga mkono Rais Tshisekedi dhidi ya raia wa Kongo na kwa nini wanapigana pamoja na wanamgambo wa mauaji ya halaiki wa FDLR. Katika majadiliano hayo, maafisa hao wa Afrika Kusini walijibu kwamba maamuzi kama hayo yalikuwa nje ya uwezo wao na yanawezekana yaliendeshwa kwa maslahi ya kisiasa. Baada ya kubadilishana namba za simu, askari wa M23 alisema kwa mzaa na ninanukuu, "Natumai tutakutana tena Bukavu," mwisho wa kunukuu. Katika kujibu, askari wa Afrika Kusini alikiri kwamba hakuwa na hamu ya kupigana tena na alitaka tu kurudi nyumbani. Wanajeshi hao wa Afrika Kusini walikuwa na hamu ya kutaka kujua zaidi kuhusu wapiganaji hao wa M23. Makamanda hao wa Afrika Kusini waliwasilisha maombi makuu matatu kwa wanamgambo hawa wa M23. La kwanza ilikuwa ni ruhusa ya kutumia uwanja wa ndege wa Goma kurejesha miili ya wanajeshi wao waliokufa. La pili ilikuwa ni idhini ya kufikia maeneo ya vita ya awali ili kurejesha mabaki ya wenzao, na tatu ilikuwa ni uwezo wao wa kukusanya chakula na vifaa vilivyohifadhiwa Goma na ikibidi kutumia magari ya kivita kwa usafiri ili kuzuia uporaji. Baada ya kusikiliza maombi hayo, maafisa wa kundi la M23 waliwaambia wayaweke maombi yao kwenye maandishi ili yapelekwe kwa uongozi wao. Waliwahakikishia nia yao ya kuwasaidia. Baada ya mkutano huo huko Mubambiro, makamanda wa M23 pia walikutana na maafisa wa Afrika Kusini waliokuwa karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma. Mazungumzo yao yalikuwa ya kirafiki na vicheko vya hapa na pale, lakini hata hivyo, mtu mmoja wa ndani alitufahamisha kuwa wanajeshi wa Afrika Kusini walikuwa wameunga mkono moja kwa moja jeshi la Kongo na FDLR wakati wa vita kwenye uwanja wa ndege wa Goma, ambapo pia walirusha mizinga hadi Rwanda. Kwa ujumla, Afrika Kusini ina makampuni ya kijeshi yaliyotumwa Goma yenye jumla ya wanajeshi 750 sawa na kikosi kimoja. Kampuni tano ziko Mubambiro huku zingine mbili zikiwa karibu na uwanja wa ndege wa Goma. Hadi sasa Afrika Kusini imekiri rasmi vifo vya wanajeshi wake 13 katika mapigano yaliyopelekea M23 kuuteka mji wa Goma. Walakini, wachunguzi wanaonyesha kuwa idadi halisi inaweza kuwa karibu wanajeshi 50 wa Afrika Kusini waliuawa.
Ukweli kwamba maafisa wa Afrika Kusini waliomba kibali cha kupata mabaki ya ziada kutoka maeneo ya vita unaonyesha kwamba idadi halisi ya vifo inaweza kuwa kubwa kuliko iliyoripotiwa rasmi. Hiyo basi ndio ripoti iliyoripotiwa na shirika la utangazaji la Rwanda RBA. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri katika uwanja wa mapambano huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.
Over 200 companies from the UK and Belgium are involved in the purchasing minerals from the DRC, and these nations directly finance armed groups and perpetuate violence. These corporations and their governments remain complicit, failing to regulate supply chain or hold corporations accountable for using conflict minerals. The chaos in the DRC goes back to the colonial conquest and today is sustained by imperialist interest to loot the wealth of the DRC. This conflict is equally fueled by ethnic divisions in the region. Comrades, it is here where the influence of Rwanda in the DRC emerges, as ethnic group that fled from Rwanda during the Rwandan genocide and settled in the Eastern Congo are used as the basis for Rwanda support for M23 rebel against the regime in the DRC, while Rwanda is simultaneously a proxy of Western interests in the Congo. The conflict in the DRC, therefore, does not require a head of state who suffers from a desire to be a hero at the expense of the lives of our soldiers without an appreciation of the condition that informs the conflict. Yet in a conflict we do not understand and send our soldiers to fight rebels who are more equipped than us. We are being humiliated in DRC and threatened with war by President of Rwanda because our role of peace in the DRC is questionable, because there is no peace that has ever been achieved through the deployment of soldiers. The South African National Defence Force is not in DRC to pursue peace, but we are participating in the decade-old conflict to secure the mineral interest of the capital elite in the Congo. Our soldiers must withdraw from the DRC, not only because they have not been given the necessary equipment to pursue the so-called peace they are there for, but because the motivation to send our forces to the DRC are dishonest. Our children, our sons and daughters of the South African National Defence Force have been sent to their death because the mineral interests of multinational corporations and individuals must be secured. Our soldiers have been sent to be glorified bodyguards of the mines in the DRC, and this mission has been disguised as a pursuit of peace and a defense of democracy. Bring our soldiers home, because our army should not be a pawn in a game of capitalists, which has now exposed the weakness of our military capacity. The people of South Africa, our nation finds itself in the middle of a war in the Democratic Republic of Congo without a clear explanation as to why. As the EFF, we commend our courageous soldiers who fought bravely and placed their lives on the line in order that they must ensure there is peace and stability in the DRC. Our soldiers are disciplined and could never question those orders, and they have followed these orders with discipline. There can be no doubt that those soldiers who have passed on sacrificed their lives and deserve to be recognized and honored. However, at the heart of the conflict in the Congo is not a desire for peace, but the greed of the West for the minerals wealth of Congo. The DRC is a home of vast reserves of minerals essential for modern technology, including cobalt and tin, tantalum and gold.
Around 70% of the world cobalt, crucial for electric cars, batteries, and smartphone, comes from DRC, yet Congolese people see none of these riches. Instead, multinational corporations and West nations exploit these resources while fueling conflict to maintain their access.